Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni kitongoji cha Chamdumbwi A kilichopo kwenye kijiji cha Mtera kwenye halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa hapa mkoani Dodoma. Ni safari kidogo kutoka zilipo ofisi za kijiji cha Mtera kwenye lango la kuvuka daraja la bwawa la Mtera kwa upande wa Dodoma. Na mara baada ya kukatiza barabara kadhaa, hatimaye tunaingia kitongojini hapa na kukutana na magofu ya nyumba maeneo kadha wa kadha, vikiashiria mandhari ya miji iliyoachwa na wenyewe. Ukiangalia mbele unakutana na nyumba zilizobomoka, nyingine mazingira yanayozunguka yameota majani, hali inayokuonyesha kuwa hakuna mtu anayeishi kwa muda mrefu kwenye majengo hayo. Unapouliza kulikoni eneo hilo likabaki kwenye mazingira kama unavyoyaona, unaelezwa ni kutokana na kupungua kwa samaki kwenye bwawa la Mtera ambalo limefanya wavuvi kukimbilia maeneo mengine kusaka kitoweo hicho. Na hatimaye safari yetu inatufikisha kwa mwenyekiti wa kijiji cha Mtera, Simon Lukui, ambaye anaishi hapa Chamdumbwi A, na anasema hali ya uvuvi kwa zaidi ya miaka 3 sasa imekuwa mbaya na hivyo kuwaathiri wavuvi na wafanyabiashara waliokuwa wakitegemea bwawa hilo.
Mimi naitwa Simon Nelson Lukui, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mtera. Maana wavuvi wameathirika sana kutokana na samaki kutokuwepo kabisa. Wengi wakawa wamehamia, wengine wako mkoa Dodoma huu, lakini wilaya ya Bahi kule kuna bwawa linaitwa Kimendeli, kule ndo wako wengi. Wengine wako Tabora, wengine wako Manyara. Sasa kutokana na hali ya kipato tumeathirika sana kwenye kijiji kutokana na nguvu kazi. Kama mnavyoona hali halisi, kitongoji kilikuwa na watu wengi sana, lakini utaweza kuhesabu nyumba tu na magofu tu mengi tu, yani huko kwa sababu watu wamehama. Watu wamehama kutokana na hali ya halisi.
Na ulikuwa watu wangapi wanajishughulisha na uvuvi kwenye kitongoji chako au kijiji chako kwa ujumla?
Kwenye kitongoji tu zaidi ya watu 300. Kwa kijiji zaidi ya watu 1000.
Na sasa hivi
Sasa hivi hata 100 hawafiki.
labda pengine ni nini kinachosababisha samaki kupungua katika hii miaka miwili?
Ni tuseme ni hali ya hewa iliyokuwepo, kwa sababu mwaka 2019 lilikuwa mwisho kuvua samaki, lakini wakati huu maji yalikuwa yamepungua sana. Maji yalipojaa ya 2020 yalikuja maji tofauti sana na yale ambayo tulikuwa tumeyazoea miaka yote. Maji yalikuja rangi ya kijani sana, na shirika la TANESCO wakati wanamwaga maji walimwaga maji mengi, na walipomwaga maji walipofunga sasa kwamba maji yametosha yanatakiwa hai hai, walipofunga hatukuweza kupata samaki tena mpaka leo. Tangu 2001 hatukuweza kupata samaki tena mpaka leo hii. Hali ikawa inasumbua, maji kujaa, bwawa linajaa, lakini samaki haitoshelezi kabisa kabisa, na ndio ikapelekea watu kuhama.
Pengine unaweza kutuambia 2020 mlikuwa mnavua samaki kiasi gani au wenye thamani kiasi gani, na sasa hivi mnavua kiasi gani?
2020 ambao samaki wavuvi waliokuwa wanavua ilikuwa wastani mvuvi kupata 50,000 kwa kawaida, lakini kuanzia 2001 mpaka sasa mvuvi hata kupata 5,000 ni kazi. Yaani 5,000 maanisha kilo moja ya samaki kupata ni kazi, maana anaweza kuingia anatoka na amepata wawili mboga tu. Kwa maana ilipelekea kwamba kwa hapana, hapo tujiongeze, maana tuna familia na watoto wanasoma na wengi, ndio kwa maana wakaamua kuhamia mabwawa mengine ambayo ilikuwa inaweza kutotoa samaki kama niliyoyataja. Bai kule, ukienda Tabora, ukienda Manyara kule wengi wapo wavuvi na ambao waliotoka Mtera ni wengi.
Na hii imeathirije mapato ya kijiji chenyewe?
Yameathiri pakubwa, imeathiri pakubwa kwa sababu unavyoangalia sura ya kijiji inategemea sana pato la samaki. Sasa kama samaki hakuna na kijiji hakina mapato
Hiyo 2020 mlikuwa mnapata kiasi gani cha samaki?
cha samaki.
Na mapato ya kutokana na samaki
Hiyo 2000 na tuseme kuanzia 19
kurudi nyuma.
kurudi nyuma, maana 2000 ndio ikaleta usumbufu, mapato yakapungua sana. Mimi nachukua rekodi ya 2019 na kurudi nyuma kwa kijiji kizima, ambao mapato ambayo tulikuwa naweza kuingiza kwenye halmashauri, kwa sababu mapato ya samaki hatuchukui kijiji, hakichukui kijiji na kinachukua halmashauri. Kilikuwa kikosi milioni 1 kwamba tunaingiza kwa kila mwezi kwa vitongoji vyote, tuseme miaro yote Mtera, Chamdumbwi A, Chamdumbwi B na Chungu.
Na sasa hivi sasa hali ikoje?
Kwa sasa hivi ni kweli mapato hamna. Sasa hivi mapato hamna kabisa, kwa sababu wavuvi hamna, kwa sababu wavuvi hamna.
Kabisa.
Na hali iliyokuwepo ni ngumu.
Safari yetu inaenda hadi kwenye mialo iliyopo kwenye kijiji cha Mtera, tukianza na mwalo wa Chamdumbwi A ambapo tunakutana na wavuvi wanaotusimulia hali ilivyo.
Jina naitwa Oscar Kambona, naishi Chamdumbwi A. Mikoa mbalimbali, nenda Mbeya wako hapa, Dodoma wako hapa, Iringa wako hapa, Songea wako hapa. Naona wote wakufuata nini? Kufuata maji, mazao yaliyokuwepo hapa. Ni kweli kwa kufuatana nafasi hii mazao yale yametokomea. Mto huu ulivyoshusha maji mengi kwenda Kidatu ndipo uliokusanya na vile vinani. Hatuwezi kulijua zaidi, sijui na mwaka mmoja ulitokea vile visamaki vikafa sana, sijui na haya ndo asili yake, nani hasara yake ama vipi. Kweli mtukumbuke na sisi huko kuangalia changamoto, wale wavuvi wa Mtera tutawanusuru vipi?
Na umekuwepo hapa toka mwaka gani unafanya hii shughuli?
Mimi hapa nina miaka kama 30
Unaifanya hii shughuli.
shughuli hii ya uvuvi.
Na kabla hii changamoto ulikuwa unaweza kupata samaki wa kiasi gani na sasa hivi unapata kiasi gani cha samaki?
Kweli kipindi cha mwanzo nilikuwa napata samaki, ndio maana ilikuwa inanikizi nikapata akili ya kujenga hata kibanda kile cha kudumu. Unaona, nilikuwa napata kwa siku sikosi kuingiza 30,000, 40,000, 50,000, ilikuwa inaridhisha. Unaona, kwa sasa hivi ni kipato chake ni kidogo sana. Mtu unarudi na samaki za shilingi 5,000, unarudi na samaki za 2,000. Kweli hapa ni changamoto kubwa sana. Siku ya leo nimepata samaki watano. Changamoto ni hali ngumu, bado inadidimia kufatana na vitendea kazi ni vichache.
Uwezo wa kwenda kuingia dukani kununua kile kitendea kazi sina. Unaona, ndio maana nasema jamani, mtutazame na sisi hivi vimikopo vidogo vidogo, ila tujifanye kujinasuru.
Pengine unaposema kwanza nataka tuniambie samaki watano umewauza shilingi ngapi?
Unaona, shilingi 4,000.
Unaposema vitendea kazi, pengine ni kitendea kazi gani hasa ambacho wewe unakihitaji pengine ambacho kinaweza kikakusaidia na pengine gharama ya hicho kitendea kazi ni hela ngapi?
Kitendea kazi ni nyavu. Nyavu kuanzia 3 kamili inauzwa hadi 1,000 ni shilingi 40,000.
Joseph Tadei Ngaila.
Yes.
Tadei Ngaila.
Pengine Ngailo, uniambie unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Mimi najishughulisha na uvuvi.
Changamoto zipi hasa ambazo unakabiliana nazo kwenye shughuli yako hii ukilinganisha na hali ilivyo?
Changamoto hapa ni samaki tu ndo hamna. Basi ndio tunapambana na hali iliyokuwepo na hao wanyama tu wakali, boko na mamba. Ndio changamoto iliyokuwepo kwenye bwawa hili. Na samaki ndio hivyo, tangia mwaka wa 6 sasa samaki hamna. Kwa hiyo tunapambana na hali ya kipato 3,000 kwa 2,000, mara mboga tu. Basi ndio kupambana ndio.
Pengine kipindi kile hali ya maisha ilikuwaje? Sasa hivi hali ikoje hasa ya
Hali ya nyuma kweli ilikuwa hali nzuri, sababu mtu ukiingia kwenye maji ukitega nyavu zako ukirudi uhakika upate 50,000 70 ilikuwepo. Kwa watu watoto kwa na kidogo maisha yalikuwa ni mazuri. Ila baada ya miaka kadhaa maji yalivyokuwa imejaa hivi, basi na walivyofungua na maji kule, samaki zote kwanza zilikuwa zimeenda. Kwa ndo hali ya changamoto ya hapa.
Niambia kipindi kile ulikuwa unapata 50,000, sasa hivi unapata shilingi 3,000 ambayo pengine inatosha hela ya mboga tu au nini. Hebu niambie sasa maisha yakoje nyumbani kwako, familia?
Maisha ni magumu tu kama hivi, magumu sababu kipato unachokipata hakikizi mahitaji yangu. Kwa sababu na watoto wengine wapo nyumbani, kuna wengine wanasoma hapa. Unaona? Kwa hiyo maisha yalikuwa ni magumu, basi nianze kupambana hivyo hivyo kutokana na hali iliyokuwepo.
Pengine wewe una watoto wangapi kiujumla, familia, una ombi lako kubwa?
Ombi langu mimi kubwa kama kweli serikali inatujali sisi wavuvi huku, sababu samaki saizi hamna. Mimi ningeona hata kutupandia samaki tu, kwa sababu samaki zinaweza kupandwa kwenye bwawa lingine ukitaka kupanda kama zimeisha, bado tupime kama zimeisha au zipo. Kama zipo ukisema labda zipo hazitembei. Ila kama zimepungua unaweza kutupandia. Tukatafuta sehemu bwawa wengine wakituletea samaki wakapanda ili maisha yaendelee.
Kwenye mwalo jirani maarufu kama Stafu uliopo kitongoji cha Mtera, nako wavuvi wanaelezea hali ilivyo mbaya.
Kwa majina naitwa Sylvester Fabian Mkinga. Nimeanza kazi ya uvuvi toka mwaka 2002 kwenye bwawa hili. Wakati nafika mwaka 2002 na sasa kuna tofauti mkubwa sana. Mwaka 2002 samaki walikuwa wengi. Nilikuwa naweza kupata samaki hadi 1000 mimi kwa mitego 10. Lakini sasa hizi hata nitege mitego 50 kupata samaki 200 ni ngumu. Changamoto sijajua, labda yawezekana ni mazingira, kwa sababu mwanzo bwawa lilikuwa na magugu mengi. Lakini sasa hivi kulingana na jinsi watu walivyokuwa wengi wakaanza kufyeka manyasi kwa ajili ya kuwezekea nyumba. Unaona? Kwa hali hiyo imesababisha kwamba mazao ya samaki naye yamepungua. Halafu taarifa ambazo tunahisi tu kama wavuvi imetokea mara kadhaa wakifungua, kwa mfano mwaka 2010 na 2020 walifungua maji, maji yalivyokuwa yamefunguliwa, samaki zikawa zimeenda nyingi, zimeshuka na mto. Tunathibitisha kwamba zimeshuka na mto kwa sababu kutoka pale pale darajani pale kwenda hadi huko wapi Mikumi huko, watu walivua samaki sana kwa kupitia uvuvi mbalimbali, ndoano, wavu. Wakati bwawani samaki ambao walitoka wapi? Bwawani. Tulikuwa tunaamini kwamba samaki zilitoka na maji. Taarifa nyingine ambayo sio rasmi sana, inasadikiwa kwamba kuna watu waliweka sumu. Kuna mlima mmoja unaitwa Nyamazugu, hiyo mwaka 2019. Kitu ambacho tunasadiki kwamba yawezekana sumu iliwekwa kwa sababu samaki walikufa karibu bwawa zima, walikufa samaki wengi. Yani ukifika asubuhi mtu anaweza kuokota samaki hadi lita 20 ambao unachagua kwamba huyu ni mzima unambeba, yule ambaye ameharibika kabisa tulikuwa tunamwacha. Kwa hiyo tunahisi kwamba labda samaki zimeisha kwa sababu Ya aidha sumu hiyo au maji yaliyofunguliwa zimeenda na nani? Na maji.
Jina naitwa Christoms Josephat Lupindo, ni mkazi wa kijiji cha Mtera. Shughuli zangu ni uvuvi. Samaki zimegoma zaidi ya miaka 5 sasa. Mtera hamna samaki aina ya pelege. Samaki tunaotegemea Mtera ni pelege. Sasa hao samaki hawapatikani, nafikiri kulitokea kujaa kwa maji ya bwawa kama inavyojaa sasa hivi. Wakafungua bwawa zaidi ya miezi hata 4 hivi mfululizo. Kwa hiyo maji ya asili ya Mtera, ya bwawa la Mtera hayapo tena Mtera. Yaani yale yalitoweka. Yamekuja maji mengine ambayo si ya bwawa la Mtera. Maji ya Mtera zamani yalikuwa na blue fulani. Ukipita samaki kama unatembea mlikuwa unaona. Sasa hivi huwezi kumuona samaki. Kwa hiyo yamekuja maji yenye vumbi, si rafiki kwa pelege. Kwa hiyo pelege tena haizaliani Mtera tena. Kwa hiyo sasa tunavua hao ngogo, labda hitu tunaita vitoga, vikambale kidogo, vimchena mchena, ngarara. Lakini pelege ambayo ilikuwa inatamba Mtera hakuna tena. Ukiona pelege wanauza, mpe pelege Mtera, wametoka Bayo, wametoka Tabora. Hawa mama wanajimua mjini kuja kuuza hapa. Pelege Mtera wanauzia jina la Mtera, lakini sio pelege Mtera. Kwa hiyo samaki wametoweka kwa staili hiyo waliofungua maji mfululizo, na walifungua miaka 2 mfululizo ya maji. Kwa hiyo maji ya Mtera ya asili yale hayapo. Yamekuja maji mapya, nafikiri si rafiki kwa pelege. Kwa hiyo pelege haizaliani tena.
Na umefanya hii kazi ya uvuvi kwa miaka mingapi?
Kwenye uvuvi ni mkongwe zaidi ya miaka 30 sasa.
Ulishawahi kuona hali kama hii ikijitokeza huko siku za nyuma?
Ilikuwa inajitokeza kwa miezi 3 ama 2, sio kwa mfululizo hivyo. Yaani miezi 3 ama miwili samaki pelege maji kuna ulikuwa maji yanaingia. Ikishaingia maji ya vumbi ya pelege ilikuwa inapotea kwanza. Baadaye maji ikishatakata samaki inarudi. Inakuwa kama kawaida. Lakini kwa sasa ya maji hayatakati tena, yani ndio yalivyo sasa. Maji ya asili yameshatoweka. Mtera mimi kuja kutoka mwaka 93 nipo Mtera navua.
Sasa unaiambiaje serikali?
Serikali ningeiomba kama inatusikia wavuvi na kuthamini wavuvi, kwa sababu watu wa Mtera sisi kwa kweli sasa hivi tumesambaratika. Familia imebaki ipo pweke huku, wazazi wanaume tuseme wamekimbia mabao mengine huko. Na sasa unajua kama sisi wavuvi unaenda kuruka na mwisho wa siku maisha yanayumba, watoto huko wanakaa peke yao. Lakini kama ingeweza ingetusaidia kupanda samaki wapya kwenye bwawa la Mtera aina ya pelege ambao wanaendana na maji yaliyoko sasa. Wale wa mwanzo maji haya wameshindwa kabisa. Haiwezekani kae zaidi ya miaka 5 pelege wasizaliane, haijawahi tokea. Hata yote ukimuuliza. Lakini changamoto maji haya sio rafiki kwa pelege za Mtera.
Mfanyabiashara wa samaki Andrew Frederick maarufu kama Mambetane anaiomba serikali iwasaidie katika kuwawezesha ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ili kuepukana na changamoto ya upatikanaji wa samaki.
Mimi naitwa Andrew Frederick maarufu Mambetani. Maarufu Mambetani, Andrew Frederick Mambetani.
Mambetani.
Ni mwanakijiji wa hapa Mtera, lakini ni zaidi ya miaka 30 kwa hapa. Nimekuja kwa shughuli ya uvuvi, lakini pia kwa sasa ni mfanyabiashara. Kwenye maisha yangu zaidi nilikuja mwaka 1993 hadi sasa zaidi ya miaka 30. Wakati nakuja samaki zilikuwa nyingi, na kulingana na changamoto iliyotokea kama wenzangu walivyoeleza, kwa kweli hali sio nzuri. Ila kwa sasa na kulingana, naipongeza serikali. Naipongeza serikali kwa kupitia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha kitengo cha uvuvi wa bluu. Uvuvi wa bluu sisi huwa tunausikia serikali inatangaza sana, lakini kwetu sisi kwenye bwawa la Mtera hatujawahi kuona changamoto yoyote ya kuweza kuja kusaidiwa kwenye uvuvi wa bluu. Tulikuwa naomba serikali kwenye hili bwawa la Mtera ituangalie sisi wavuvi pia wafanyabiashara, ili iweze kutusaidia mikopo, na kikubwa zaidi kwenye uvuvi wa vizimba. Hili bwawa haujawahi kufanyika. Kuna sehemu zinakanika, sio kama sio wataalamu sana, lakini inawezekanika. Kwa sasa hali ngumu ya samaki ingekuja na mfumo wa kupanda samaki wengine, utafiti ufanyike wa kupanda samaki wengine, lakini pia uvuvi wa vizimba. Uvuvi wa vizimba kwa wale sato wanaofugika kwa nia hili bwawa inawezekanika ingetusaidia.
Kwa hiyo tuombe basi serikali ije tusaidie katika hili.
Baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wakichuuza samaki kutoka kwa wavuvi na kwenda kuwauza, wengi wao sasa wamegeukia biashara ya kutengeneza mabarafu kwa ajili ya kwenda kuuza kwenye mabwawa mengine nje ya Mtera.
Endelea.
Naitwa Sembe Hamisi Mizioso, nani wa Mtera, mfanyabiashara ambaye zamani tulikuwa mfanyabiashara wa samaki, lakini kwa saizi kutokana na hali ngumu tumehamia kwenye kugandisha mabarafu, na mabarafu hayo hayatumiki kwa hapa bwawa la Mtera, yanatumika bwawa la Tabora huku Bahi ndio tunapeleka barafu hizo. Yote ikiwa changamoto bwawa la Mtera kutokana na samaki kuwa hazitoki na zina muda hazitoki. Tuna zaidi mwaka wa 4 au wa 5 samaki hazitoki. Kwa hiyo changamoto tulizonazo ndio hizo kwamba saizi mafriji haya yamekaa tu tupu, tukaja tukaamua nani mbadala tugandishe barafu, ambazo barafu tunaenda kuuzia mbali. Yanakuja magari yanapakia yanapeleka mbali. Kwa hiyo athari ni kubwa sana kutotoka samaki Mtera.
Na ulikuwa unatumia mafriji yote, labda mafriji mangapi sasa utumii kutokana na kupungua kwa samaki?
Yaani mafriji mengi tulikuwa tunatumia mafriji zaidi ya 6 tulikuwa tunatumia kwenye samaki. Tulikuwa tunatumia kwenye samaki. Mingi sasa hizi yamebaki tupu. Ndio kama mnaona mengine tumehifadhia barafu, lakini mengi yameharibika kwa muda mrefu bila kuweka kitu. Kwa hiyo yameharibika.
Na hiyo biashara ya mabarafu inakuwaje sasa? Wanakuja yenyewe magari ya barafu au inakuwaje? Mpaka mnayapeleka huko yakiwa yameganda.
Yanakuja magari ya cold room ya barafu ambayo yanaenda kuchukua samaki huko, ndio yanaenda kwa ajili ya kuhifadhia samaki, wanakuja kuchukua barafu kwa ajili ya kwenda kuhifadhia samaki.
Na kiasi ulichokuwa unapata na sasa hivi vipi ukilinganisha miaka hiyo wakati unauza samaki?
Kipindi cha samaki tulikuwa tunapata hela. Kipindi cha samaki tulikuwa tunapata hela, lakini saa hizi kutafuta hela ya kula tu kwenye barafu, kwa sababu hata samaki ikisema itoke hapa saa hizi, hata hii barafu tunafanya biashara barafu ni nzuri, kwa sababu barafu tunauza kwa bei ya juu, lakini barafu sasa tunauza mbali. Mwenye gari lazima aje anunue barafu kwa bei ndogo ili aweze kusafirisha kwenda mbali. Kwa hiyo mfumo uliopo kwamba saa hizi kitendo cha athari ya nani kutotoka samaki Mtera imekuwa ni kubwa sana, hata kipato chetu kimepungua. Na kuna sehemu zingine hata watoto hawaendi shule kwa sababu wavuvi hawana kitu. Na watoto hawawezi kwenda shule, wengine wanahamia kwenda huko Tabora, wanaacha watoto, wanaacha familia.
Na kwa wastani kama ulikuwa unaweza kupata faida ya shilingi ngapi wakati unagandisha unachukua samaki, unafanya biashara ya samaki na sasa hivi?
Wakati tunafanya kazi ya samaki ilikuwa una uhakika kwamba ukienda ukipata mtoni ukija na kilo 100 uweke kwenye mafriza, ukizuza ukosi faida shilingi 40,000 50,000.
Na sasa hivi?
Na sasa hivi ukiandisha mabarafu hapa, ukija kutoa kila barafu tathmini yake ambayo mashine inaingia barafu 24, barafu moja unaweza kupata shilingi 500.
Pengine wito wako kwa serikali, ushauri wako ni nini?
Ushauri wa serikali ningeomba watu waangalizie bwawa, ikiwezekana waliongezee, waangalie jinsi wanafanyaje kuhusu upatikanaji samaki zipatikane.
Kwa upande wa Iringa nako hali ni kama ilivyo upande wa Dodoma, kama anavyotueleza mwenyekiti wa kitongoji cha Kenya, Mariam Njohoka, ambaye anasema ufugaji wa mifugo na ulimaji karibu na mabwawa ndio umekuwa ukichangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa samaki, jambo linalowafanya kuishi katika maisha magumu.
Kwa jina naitwa Mariam Njooka, Mariam Luka Njooka, ni kitongoji cha Kenya. Kwa kweli changamoto iko sana katika kata yetu hii ya Migoli. Halafu nikienda pili katika bwawa letu la Mtera. Kwa kweli bwawa letu la Mtera limezingirwa na ulimaji umezidi sana, umeshamili. Hata upungukaji wa maji huwa unasababisha na ulimaji wa bondeni. Ukianzia kutoka Pawaga huko hifadhi, mashamba yameshamili moja kwa moja mpaka huko. Kwa hiyo mbolea wanazolima kule zile zinakuja zinahasili huku samaki zetu. Kwa hiyo unakuta samaki mmoja mdogo anakuwa na mimba na mayai. Haya, ukiangalia yule akishapata ile harufu ya ile dawa, kwa hiyo anakuwa hazai, samaki zinafanya nini? Zinapungua. Haya, ukiangalia katika bwawa letu nao sawa, hizo timba zimeshamili sana nazo.
Hebu naomba serikali isaidie ili bwawa letu lirudi kwenye mfumo ule ule wa zamani. Unaona? Kwa kweli tuko pabaya wananchi, mpaka sasa hivi unavyoona mababa wamekimbia watoto, wanahangaika, wameachia wamama. Kwa hiyo ni shida bwawa letu la Mtera. Serikali tunaomba mtusaidie.
Wavuvi kwenye mwalo huo wa Kenya wanasimulia hali ilivyo bwawani.
Kwa majina naitwa John Kwasisi, ni mkazi wa kijiji cha Mtera, kitongoji cha Kenya. Nimefika bwawa hili na mwaka 84 tarehe 1 mwezi wa kwanza, na nilipofika nilizikuta samaki. Tulikuwa hatutegi mbali, tulikuwa tunatega inchi 4.5, inchi 5 mpaka inchi 6.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi samaki tunatega 1.25,
mita.
Inchi 1.25. Sasa samaki imepotea. Kupotea kwa samaki hizi hapa kutokana na changamoto nyavu zilizokuja. Nyavu hizi zimekuja kwa asili bwawa letu na kilimo, kwa sababu maji yanapopungua, wenzetu wale wanaelima nyanya, kilimo kikubwa matikiti, wanatumia madawa yale ya kumwagilizia nani, kuua vijidudu. Sasa maji yale yanavyokwenda, wanavyomwagilia yanaenda tena bwawani, yanakwenda kuasili samaki zetu. Na samaki sasa wadogo wanapatikana, lakini wamedumaa. Utakuta ana ini kubwa, ana mayai msamaki, kasamaki kadogo, kwa sababu ya madawa hayo. Sasa tungeiomba serikali idhibiti kwanza kilimo, kwa sababu maji yanavyopungua na wao wanazidi kuendelea kusonga mbele kufuata maji yanavyokwenda. Sasa hii ni changamoto kwa sisi wavuvi. Halafu wafugaji napo maji yanapojaa wanakwenda kufugia ng'ombe zao kwenye maji, wanavuruga mazalio ya samaki. Sasa hapo inakuwa ni changamoto. Na hii hapo imechangia zaidi serikali ilipowapa kipaumbele vijiji, bwawa limilikiwa na vijiji. Vijiji wameshindwa kulilinda bwawa hili mpaka tumekuja kufikia hali hii. Zamani nilipofikia mimi bwawa hili lilikuwa linalindwa na gemu. Magemu walikuwa wanalinda kila mwezi, walikuwa wanakuja mara mbili, na palikuwa na heshima zake. Samaki walikuwa wengi. Sasa tungeomba bwawa hili lirudi tena mikononi mwa TANAPA, tudhibiti, tupande majani pembeni humu, tupande miti kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Tuangalie kurudisha mazingira yetu ya zamani. Maana yake sasa hata kusomesha changamoto, samaki hela hamna. Ukienda kuvua unapata mboga tu.
Kwa jina mimi naitwa Humphrey Njoka, ni mkazi wa kijiji cha Mtera Migori, mwalo huu wa Changalawe. Mimi ni mvuvi wa hapa Changalawe. Ni kweli changamoto ya samaki imeanza kama miaka 4 hivi ya nyuma. Kweli hali ilikuwa ni ngumu, ni ngumu sana. Una mpaka watu wenzetu, ndugu zetu waliamua kuhama hapa, kuacha watoto wanapata shida, shule hawasomi kwa sababu wazazi walishaondoka kutokana na changamoto za bwawa letu hili la Mtera. Umeona? Baada ya samaki ile kukata, kwa kweli watu waliondoka na kuacha mazingira magumu na kwenda huko sehemu nyingine kwenda kutafuta kipato ili waweze kusomesha watoto zao na kuwasaidia watoto. Umeona? Hata mimi mwenyewe binafsi yangu hapa nilishaondoka kwenda huko mabwawa ya wenzetu kidogo, kulikuwa na hali nzuri kwa kweli, tumewinda winda tumepata, tumeamua kurudi, lakini watoto zetu tuliacha hali mbaya. Baada ya kurudi hapa, kweli hali kidogo sio mbaya sana, lakini bado tuna changamoto na hao wanyama sasa.
Safari yetu inatufikisha mpaka mkoani Iringa na hatimaye kwenye halmashauri ya wilaya ya Iringa ambapo tunakutana na kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, Matthew Sanga, ambaye anasema shughuli za kilimo ndani ya bwawa hilo zimekuwa na athari kubwa kwa sababu zinaondoa mazalia ya samaki katika kingo na kupelekea adha hii.
Mimi naitwa Matthew Sanga, ni kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya Iringa. Katika halmashauri yetu tunalo bwawa la Mtera ambalo kwa umiliki wake tunashirikiana na halmashauri tatu, mmoja ikiwa ya kwetu kwa mkoa wa Iringa ni halmashauri ya Iringa, kwa mkoa wa Dodoma ni halmashauri mbili ambazo ni Chamwino na Mpwapwa. Bwawa la Mtera lina ukubwa wa kilomita za mraba 660. Kati ya hizo 220 ni ziko upande wetu wa halmashauri ya wilaya Iringa, na kuanzia mwaka 2019 kumekuwapo na changamoto ya kuanza kupungua kwa samaki kwenye bwawa letu la Mtera. Kupungua huku kumesababishwa na mambo mengi. Moja, ni kweli kuna uvuvi haramu ndani ya bwawa la Mtera ambalo tumeendelea kukabiliana nao sisi kama wataalamu, lakini pia kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vya dola. Lakini la pili ni shughuli za kilimo ndani ya bwawa zimekuwa na athari kubwa kwenye upungufu huu unaotokana na uzalishaji wa samaki, kwa kuwa shughuli za kilimo zinajaribu kuondoa maeneo ya mazalia ya samaki kwenye kingo ama ndani ya bwawa, hasa wakati ule ambapo maji yanapungua. Hawa wenzetu wamekuwa wakifuata kupungua kwa samaki na kuanza kulima ndani ya kingo. Lakini kuna matumizi ya viuatilifu au sumu za viuadudu. Hizi nazo zimechangia kwa kiwango kikubwa sana kwenye ukuaji wa samaki, lakini pia na uzalishaji wa samaki, kwa kuwa sumu yoyote inaua vifaranga vya samaki, lakini pia samaki wanakuwa hawana maeneo ya mazalia ya samaki. Tatu ni uharibifu wa uoto wa asili kando kando ya bwawa la Mtera. Pia watu wamekuwa wakikata miti kwa ajili ya kuni, lakini pia kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo wanazitumia. Sasa ukiuondoa uoto na samaki hao wanazaliana kando kando ya miti na uoto wa asili, ambapo huwa wanataga mayai yao na huweza kuzaliana kwa wingi. Lakini uoto huu umeondolewa kwa kuwa watu wengi wameanza kufanya shughuli za mazao kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kutokana na hali hii tumekuwa tukitoa elimu kukabiliana na hatua hizi. Tumetoa elimu kwenye kata zote za kwetu, kwa maana ya kata ya Migoli na kata ya Izazi, kuhakikisha kwamba hawa watu hawaendelei na shughuli hizi na kuwaelimisha kwamba shughuli hizi zina athari kubwa kwenye uzalishaji wa samaki ndani ya bwawa. La pili, tumekuwa tukifanya doria. Hizi doria zimekuwa zikifanyika kwenye maji ndani ya bwawa la Mtera, lakini pili na nchi kavu, ambazo zimesaidia sana kupunguza huu uvuvi ama uharibifu wa mazalia ya samaki kwenye maeneo ya bwawa la Mtera. Tatu, tumekuwa na vikao vya kimkoa kwa maana ya Iringa ili kukabiliana na swala zima la uvuvi haramu, kwa maana ya mkoa wetu kuweza kuweka mikakati ya pamoja. Tumefanya vikao kwa mwaka 2013 vya kimkoa ili tuweze kufanya makubaliano ya pamoja na wenzetu ambao wapo mkoa wa Dodoma. Na hivi sasa mwenzetu afisa uvuvi wa mkoa alikuwa akiwasiliana na ofisi za mkoa wa Dodoma ili kuweza kukabiliana na hili tatizo kwa upande ule wa Dodoma.
Swali linabaki ni je, ni hatua zipi zilizochukuliwa na serikali katika kukabiliana na changamoto hii? Hapa ofisa uvuvi wa mkoa wa Iringa Peter Nyakiela anatueleza.
Mimi kwa jina naitwa Peter Nyakigera, ni afisa uvuvi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa. Hususan katika mkoa wetu wa Iringa tuna takriban halmashauri tano.
Lakini hili bwawa letu la Mtera lipo katika halmashauri ya wilaya ya Iringa, tunasema ni Iringa District Council. Bwawa la Mtera ni kubwa na limezungukwa na halmashauri tatu, lakini katika halmashauri mbili ziko upande wa Dodoma na halmashauri moja ni hii ya Iringa DC kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Halmashauri yetu na mkoa kama mkoa imechukua juhudi za dhati katika kuhakikisha kwamba samaki wanarudia katika hali yake ya zamani. Pamoja na changamoto hizo ambazo nimezitaja, lakini pia kuna changamoto nyingine ya ukataji wa miti ambako pia kunapelekea baadhi ya mikoko, baadhi ya maeneo ambako kulikuwa na uoto wa asili ule ukaathirika. Kwa hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zipo katika eneo la bwawa la Mtera. Lakini hata katika upande mwingine, lakini hata katika uvamizi wa makazi ya watu katika maeneo ya hifadhi. Tunatambua kwamba lile ni bwawa lakini lina maeneo yake na mipaka yake. Lakini kwa bahati mbaya kuna baadhi ya vijiji viko ndani ya hifadhi. Lakini vijiji hivi vimeingia ndani ya hifadhi kuna baadhi ya vijiji vimesajiliwa kabisa viko ndani ya hifadhi. Kwa hiyo kutokana na kuwa ndani ya hifadhi, then tunategemea kwamba lazima shughuli za kiwanadamu zitaendelea, kwa mfano ujenzi wa nyumba, makazi ya watu, kilimo na vitu vya namna hiyo. Sasa swala hili liko katika majadiliano, nini cha kufanya kuhakikisha kwamba tunaiseto, kwa sababu na cross katika wizara mbalimbali, Wizara ya Makazi, Wizara ya Nyumba na Makazi, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Uvuvi na Mifugo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sisi kama mkoa kwa tunatambua umuhimu wa uwepo wa bwawa lile katika kunufaisha nchi. Tunatambua kwamba samaki wanapatikana katika kuinua kipato, lakini pia halmashauri zetu zinapata mapato kupitia pale, lakini bwawa la Mtera pia ni chanzo cha nguvu ya maji, nishati ya maji kwenda kuzalisha nguvu ya umeme katika maeneo ya Kidatu. Kwa hiyo ni bwawa muhimu sana katika kuendeleza nchi yetu. Kwa kulitambua hilo tumekuwa tukipambana na mambo kadhaa kadhaa. Jambo la kwanza, tumekuwa tukipambana na uvuvi haramu. Kupelekea na kupambana huko tumeanzisha vikundi shirikishi vya ulinzi wa rasilimali za uvuvi ambao tunasema ni BMUs katika maeneo yale. BMUs maana yake ni Beach Management Units, ambayo kwa Kiswahili sasa tunasema ni vikundi shirikishi vya hifadhi za rasilimali za uvuvi katika maeneo yale, ambapo sasa jamii kama jamii inajishughulisha na kuhifadhi hizo rasilimali. Lakini sisi kama mkoa pia tunaangalia shughuli mbadala katika kunusuru ile bwawa. Tunahimiza sasa hivi tuko katika mchakato mkubwa sana kuhimiza sasa wananchi, kwa sababu wana uhitaji wa samaki kwa wingi. Tunahimiza sasa upande wa ufugaji wa samaki ili kusudi kupunguza ile pressure ya kwenda kuelekea katika hifadhi zetu za lile bwawa. Lakini pia mkakati mwingine ambao tumekuwa tukiufanya, tunatambua kama nilivyosema hapo awali kwamba bwawa lile linapakana mkoa wa Dodoma na mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tumekuwa na vikao vya ujirani mwema katika kupanga mikakati ya pamoja ili kusudi tunapolinda sisi upande wa Iringa, basi na wenzetu upande wa mkoa wa Dodoma wajue pia namna kulinda hiyo kitu. Kwa hiyo tumeanzisha mkakati wa pamoja ambao nafikiri una takriban bilioni 9.54, no, bilioni 9.154 katika kuhakikisha kwamba machangamoto zote kama nilivyotaja, changamoto za kimazingira, changamoto za uvuvi haramu, kutokuwa na barabara, kutokuwa na miundombinu ya masoko na vitu vya namna hiyo, kuhakikisha kwamba ule mpango mkakati ule unakwenda kugusa katika hayo maeneo katika kutatua hizo changamoto. Tunafahamu pia kupitia mpango mkakati huu tumekuwa pia tukishirikisha kamati za ulinzi na usalama za mkoa wa Iringa pamoja na wilaya zake, lakini kwa mkoa wetu wa Iringa na kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunapokuwa na vikao vile, kamati za ulinzi na usalama pia ni mdau mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinasimamiwa vizuri sana, kuhakikisha kwamba zinakuwa ni endelevu. Lakini pia mkakati mwingine ambao tumekuwa tukifanya ni ule wa kuhakikisha kwamba jamii kama jamii inaelimika, kwa sababu sisi kama wataalamu tunaweza tukapambana kuambia wananchi, lakini kama hawana elimu then hili linakuwa ni jambo la kipekee. Kwa sisi kupitia taasisi ya Iringa DC, then wataalamu wetu wanafanya kazi katika kuhakikisha kwamba wavuvi kule, awe ni mvuvi, awe ni mfugaji wa samaki, awe ni mfanyabiashara, awe ni mkazi wa pale, basi anapata elimu kujua nini thamani ya lile bwawa, kwamba kuhakikisha uvuvi haramu unapingwa vita kwa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo tunatoa elimu day to day. Lakini pia tumekuwa tukishirikisha wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wote tunakuwa timu moja katika kuhifadhi lile bwawa. Moja ya mdau ambao tumekuwa tukimshirikisha ni TFS, hawa watu wa Tanzania Forest Services, lakini pia watu wa TANAPA.
Katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja katika kulinusuru lile bwawa.
Bwawa la Mtera lenye ukubwa wa kilomita za mraba 660 lilitengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi na kufua umeme kwa ajili ya bwawa la Kidatu na kuanza kazi mnamo mwaka 1981. Bwawa hilo lipo katika eneo linalozungukwa na halmashauri za wilaya za Chamwino na Mpwapwa katika mkoa wa Dodoma na halmashauri ya wilaya ya Iringa mkoani Iringa. Uwepo wa bwawa hili umekuwa na faida kwa wananchi kwa sababu limewawezesha kufanya shughuli za uvuvi wa aina mbalimbali ya samaki ambao wavuvi hapa huvua kwa kutumia mitumbwi, wakiwemo samaki aina ya perege, mchena, katoga, kambale, sulusulu, mkunga, ngobero, ndua, ngogo, mbapala, gogomawe, Justin, dagaa msumari, dagaa kamba, pua, galala na kimbumbu. Kutoka hapa, hii ni Mwananchi Digital. Tembelea pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia usahau kutembelea tovuti ya Mwananchi, lakini pia kusoma magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti kwa ajili ya makala haya na habari nyingine lukuki.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.